Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi dhi ridha almarghub, yafu wa yasfahu wa yakshifu alkurub, yut'imu wa yasqi wa yasturu aluyub, yumli wa yumhil wa la'alla al'asi yatub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tukiendelea kueleza sifa ya rahma na huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tulivyoeleza mwanzo alisifiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatukukutumiliza wewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa ni rahma kwa walimwengu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahma kwa ulimwengu wote. Na tukiangalia katika baadhi ya sehemu ambazo kwamba ama baadhi ya scenario hat ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahma, ni katika rahma yake juu ya watoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahurumia watoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahurumia mayatima. Ndipo yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumsimamia yatima ni kama hivi vidole viwili, tutakuwa bega kwa bega kuelekea peponi. Ni wangapi leo hawawaangalii mayatima? Ni wangapi leo wanapewa pesa za mayatima wanazipiga wao? Ni wangapi leo wazazi wao wamefariki, wao ni wadogo, wameacha mali nyingi, maami nao wakacheza gemu, maami wakawapiga dharba wale watoto wakawadhulumu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alihakikisha ya kwamba anaonesha sura ya rahma kwa watoto. Alikuwa akiketi nao vizuri, alikuwa akizungumza nao vizuri, mpaka masahaba walikuwa wanajua ya kwamba mtoto akiwa na harufu fulani amekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wanajua amezungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakacheka na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zote hizi ni katika rahma zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati mmoja Mbadui alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anambusu Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Alikuwa anamuona anambusu mjukuu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule mbedui akashanga, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi wewe wabusu watoto wenu? Sisi hatuwabusu watoto wetu. Angalia watu walivyokuwa wako very primitive, watu vile walivyokuwa hawana akili, hawana rahma, hawana shauku ya watoto, kazi ni kuzaa na kuwatupa tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia na akamwangalia kwa masikitiko, amwambia, vipi wewe Mwenyezi Mungu ametoa rahma katika moyo wako, wewe umetolewa rahma katika moyo wako, vipi una watoto? Watoto wataka kuangaliwa kwa uzuri, watoto wataka kutekeshwa, watoto wataka ucheze nao, watoto wataka uangalie kwa uzuri, wasimamiwe kwa uzuri. Vipi leo una mtoto wako hata hujawahi kumbusu mara moja? Na ni wangapi wetu wana watoto lakini hawana time ya kucheza nao, hawana time ya kujoke na watoto wao, hawana time ya kuwabusu watoto wao. Wengine imefika hadi hata mtoto hakubusu wewe, wengine umpatie babako mkono hivi kamba ni rika lako.
Hakufundishwa kutoka chini, hakufundishwa heshima, hakufundishwa mawadda, hakufundishwa rahma. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabusu watoto wake, akiwabusu wajukuu wake, kuonesha rahma ambayo kwamba alikuwa nayo katika moyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile wakati mmoja alikuwa anaswalisha, ikawa kuna mtoto analia huko nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifupisha swala ili kumchunga yule mtoto, na mamake anajua ya kwamba mamake anasikia dhiki, yuko ndani ya swala na huku hamu yake ni kumnyamazisha mtoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanya haraka ile swala ili kumpunguzia dhiki yule mtoto, kumpunguzia dhiki yule mama na kumtuliza yule mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha haya kuonesha rahma yake, kuonesha huruma yake. Sio sisi twaswalisha walioko nyuma, wengine labda ni wazee, walioko labda mahala unaposalisha ni joto, ama mahala unaposwalisha ni baridi, wewe washuka nayo tu. Ama wasikia mtoto yualia huko nyuma, wewe washuka nayo. La, kun rahima, kuwa mwenye huruma, kuwa mwenye sikitiko, kuwa na utulivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabeba watoto. Saa nyingine watoto hujikojolea pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakufanya fujo, hakuleta dhiki, mtoto wako mbona kumvisha pempa? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuleta fujo, hakuleta makasiriko, aliitisha maji, kasafisha pale mahali na akamsafisha yule mtoto. Hadha sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ukisoma katika moja ya hadithi zake Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye sikitiko yarhamuhumur rahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawarahamu. Wenye huruma watahurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa, warehemuni walioko katika ardhi, atawarehemu aliyoko mbinguni. Kwa hivyo tuwe na rahma na walioko mbinguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na rahma na sisi. Man la yarham la yurham, mtu ambaye kwamba hana sikitiko naye hatorehemewa. Madamu wewe utakuwa na sikitiko, Mola wako atakuwa na sikitiko na wewe. Lakini ikiwa wewe ni jabari, ikiwa wewe ni jeuri, ikiwa wewe ni mutakabbir, sifa hii utaipata wapi? Nani atakurahamu? Arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Katika rahma zake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahma yake kwa wanawake. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi yake, istausu binnisai khaira, tuwahusieni wanawake mambo ya kheri, tusiwe ni wenye kuwakalifisha wanawake, tuwe ni wenye kuwasimamia wanawake kwa uzuri, tuwe ni wenye kuwaangalia wanawake kwa uzuri. Wanawake wana mapungufu yao, mwanamke si kama mwanamume. Kuna mambo ambayo kwamba mwanamke hawezi kuyafanya, yafanye wewe mwanamume. Kwa hivyo tuwahurumieni hawa wanawake, tuishi na hawa wanawake kwa uzuri, kuishi na hawa wanawake kwa njia ya nzuri, tuishi na hawa wanawake ili kuingie katika ile nyumba mawadda, kuingie katika ile nyumba mapenzi. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika ndoa kwatakana mapenzi na kwatakikana na rahma, kwatakikana na sikitiko baina yenu, kwatakikaniwa mapenzi baina yetu. Haya yote yataleta sakina katika nyumba, haya yote yataleta utulivu katika nyumba, haya yote yataleta mapenzi na kuelewana katika nyumba, lau kutakweko na mawadda na lau kutakweko na rahma.
Wewe umhurumie mke wako, mke wako akuhurumie wewe. Mke wako aishi na wewe kwa vizuri, wewe uishi na mke wako kwa vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waashiruhunna bilma'ruf, ketini na wanawake wenu kwa wema. Ketini na wanawake wenu kwa wema. Ikiwa hakuna tena mapenzi, achaneni kwa wema. Imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, wachaneni kwa wema. Haya makesi yaliyojazana kwa kadhi ya nini? Mke humtaki tena, ya nini umpige? Mke humtaki tena, ya nini umtese? Na wewe mume humtaki tena, ya nini umuoneshe makruh? Mume humtaki tena, wamuonesha idhilali. La, imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, ketini kwa wema ama muachane kwa wema. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na sikitiko kwa wanawake, alikuwa anawaangalia wake zake kwa njia ya nzuri. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake wa nyumbani, wa ana khairukum li ahli, na ni mimi ni mbora wenu kwa watu wangu wa nyumbani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawahurumia watu wake wa nyumbani. Mmoja katika wake zake alikuwa akiulizwa, vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika nyumba? Asema kana fi mihnati ahlihi, alikuwa akimsaidia kazi za nyumbani mke wake. Huyu ni Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika watu wote duniani ambaye kwamba alikuwa afaa aketi aangalie mambo akifanyiwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini la, ataka kutuonesha namna ya kuishi na mke. Lazima umhurumie, usimwache peke yake jikoni apigwe na moto, nenda na wewe ukamsaidie. Usimwache apakue peke yake, na wewe msaidie. Usiwache afue aoshe vyombo peke yake, kamsaidie. Usimwache akufulie, wewe pia msaidie. Sio kila kitu my wife, my wife, mke wangu niletee hii, mke pole pole. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake wa nyumbani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yeye ni mbora kwa watu wake wa nyumbani. Kwa hivyo tumuingize Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hizi sifa mbili, rahma yake juu ya watoto na rahma yake juu ya wanawake, ili tupate akhlaqi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya yakitekelezeka, wanawake wataishi na furaha katika majumba yetu na watoto wataishi na furaha katika majumba yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.